Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha mahali hapa, uko mahali sahihi. Nikusihi usubscribe, uangalie video za nyuma kama hujapata neema hiyo, utajifunza mengi mengi ambayo yatakusaidia katika safari yako hii ya wokovu. Haleluya. Leo tutaenda kujifunza somo linalohusu uongo. Haleluya. Kabla hatujaendelea, ingekuwa ni heri tumkaribishe Roho Mtakatifu atufundishe, kwa sababu kuna maroho machafu yanawafanya watu wawe na mioyo migumu. Yaani unaelezea kitu lakini mwisho wa siku mtu anakuwa haelewi. Yaani inaingia sikio hili inatokea huku. Mtu anakuwa mgumu, anakuwa anapinga. Kumbe ni vitu ambavyo vinamsaidia, ni maarifa ambayo yanamsaidia yeye katika safari yake ya wokovu. Haleluya. Kwa hiyo sasa tuombe ili tumkaribishe Roho Mtakatifu akatufundishe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu hai uliye juu, tunakukaribisha mahali hapa katika kipindi hichi, katika muda huu na wakati kama huu tuliokusanyika watoto wako, tunaomba utuongoze, utufundishe, ukawe mwalimu mkuu, ukafundishe na kukamata fikra na akili ya kila mtu akapate kuelewa. Kila maroho ya ubumbuazi tunayavunja na kuyang'oa katika jina la Yesu Kristo. Tunakaribisha Mungu akili zako, mawazo yako, nguvu zako, neema yako, uwepo wako, ulinzi wako mahali hapa, kila atakayesikia akapate kubarikiwa na kuokota kitu. Asante Mungu mkuu, asante Roho Mtakatifu, kwa imani tunaamini uko katikati yetu na utatufundisha na kupata kuelewa. Asante Mungu mkuu, tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Tunapookoka tunakuwa tunauvua ule utu wa kale. Haleluya. Tunavaa utu upya. Utu wa kale ni utu wenye dhambi, ambao ulikuwa ndani yake una uongo. Haleluya. Ulitokana na ule Adamu wa kwanza baada ya kuanguka kule bustani ya Eden. Haleluya. Sasa kama neno la Mungu linavyotushuhudia kwamba waongo wote sehemu yao ni ziwa la moto. Haleluya. Sasa kabla ya kufika katika hilo ziwa la moto, tunabidi tujifunze. Tuna hii neema tumepata ya kusikiliza hii audio, ya kupata kusikiliza haya mafunzo, haya maarifa, ili mwisho wa siku tusiende huko katika hilo ziwa la moto, mtu wa Mungu. Hilo ziwa la moto tulisikie tu, lakini linatisha vibaya mno. Haleluya. Linatisha vibaya mno. Usitake kwenda huko. Kwa hiyo wakati kipindi hicho unacho hapa cha neema, ing'ang'anie sana hii neema. Tafuta sana maarifa ndipo utakaposalimika. Maarifa haya ni yatatusaidia kupita katika ule mlango mwembamba. Haleluya. Tunajua kwamba kupenya kwenye mlango mwembamba si kazi rahisi. Na ndivyo hivyo ilivyo katika wokovu. Wokovu si lele mama. Unahitaji ujipruni kila siku. Nikupe tu mfano labda unaweza ukanielewa. Mtu ambaye anaenda kuolewa, anaenda kufunga ndoa, kwa upande wa wanawake, kama amenunua gauni muda, yani amenunua gauni hivi karibuni, atalipima, si ndio itakuwa itamtosha? Atanunua na pete ataipima itamtosha. Siungi mkono pete, siungi mkono magauni sio ya kiharusi, natolea mfano ili uweze kunielewa. Haleluya. Sasa kikawaida yule bibi harusi atasema ngoja niache kula ili nisinenepe, ili gauni linaweza likanibana, au hii pete ikashindwa kupita. Ishaye kutokea scenario kama hizo. Watu ambao wameshindwa kujizuia wanakula kula ovyo, wanakuja wanaongezeka, magauni inakuwa zipo haifungi. Maana inashangaa na niliu pete haipenyi vizuri inakwama. Mtu anakula, yani amenunua gauni mapema, mwisho wa siku anakuja anakula anaongezeka, gauni inakuwa limtoshi. Sasa mwisho wa siku lile gauni atashindwa kulivaa. Na ndivyo hivyo hivyo katika ufalme wa mbinguni, katika kuingia mbinguni, katika safari ya wokovu. Ukishindwa kujizuia kwenye mambo, ukishindwa kujikana, hutaweza kupenya katika ule mlango. Kwa sababu wewe utakuwa tu unaongezeka, kila kitu umeruhusu. Watu wanatokea na wanapewa mafunuo na Roho Mtakatifu, usile chakula hiki kitafungua milango ili wewe ushindwe kwenda katika ufalme wa mbinguni, wewe unasema mimi nitakula tu. Usivae baadhi ya nguo, haya marogo manini, wewe unasema mimi ninavaa vyovyote na mbinguni nitaingia. Sawa sawa, mtu wa Mungu. Kama ulivyoona kwa bibi harusi anashindwa kuvaa gauni lake, na wewe utashindwa kuingia katika ule mlango. Njia ni nyembamba iendayo uzimani. Haleluya. Ufunuo 21:8 inatuambia kabisa kwamba waongo wote sehemu yao ni wapi? Ni ziwa la moto. Haleluya. Sasa kuna aina saba za uongo tutaangalia katika hii video. Ninaamini baada ya kuangalia utaokota kitu, mwana wa Mungu. Unajua ndimi zetu, uongo mara nyingi tunauongea katika midomo yetu. Ulimi ni kiungo kidogo lakini kinadondosha mwili mzima. Kinapeleka hii roho na nafsi kule kwenye mauti. Haleluya. Vinywa vyetu havina walinzi.
Tumekuwa ni watu wa kulopoka, watu wa kuongea laana, watu wa kuongea vitu visivyokuwa na maana, vitu vya ubatili, vitu vya uongo uongo. Tumeshindwa kujizuia. Yaani hata kwenye maombi yetu tunashindwa kumwomba Mungu, Mungu weka mlinzi katika vinywa vyetu tusiropoke ropoke. Kwa sababu kwenye kuropoka ndo kwenye kuongea uongo. Haleluya. Kwenye kuropoka huko ndo utashangaa unaongea maneno mengi, mwisho wa siku unaongea na uongo humo humo. Kwa sababu ibilisi yuko hapo pembeni yako anakusubiria tu, anakusubiria. Na ndio maana mtu uliokoka hutakiwi kuongea maneno mengi, hutakiwi kuwa mtu wa kuzungumza zungumza sana. You have to be very careful in what you are speaking. Haleluya. Sasa kuna aina saba za uongo tutakuja kuangalia hapa. Haleluya. Tutaangalia kwanza, kabla hapo tutaangalia vifungu vya Biblia vinavyogusia uongo, Vinavyogusia uongo, kwamba mtu anavyofanya uongo, ni jinsi gani ambavyo inakuwa ni machukizo mbele za Mungu. Haleluya. Tutaangalia hapa kuna Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. If you have a Bible you can read that. Lakini kama una Bible basi angalia upande huko wa kulia nimekuwekea hizo vifungu. Utaona kuna kifungu kingine, Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 inazungumzia, inagusia mambo ya uongo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Haleluya. Tunakuja tena kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa 22. Tunakuja tena kwenye Zaburi 101 mstari wa 7 inagusia mambo ya uongo. Ufunuo tena 22 mstari wa 15 inagusia mambo ya uongo. Tunaweza tukamalizia na kifungu hiki cha mwisho, Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 inagusia mambo ya uongo. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninaamini baada ya kupitia hii short nabii, hizi sio vifungu pekee vinavyozungumzia vinavyogusia mambo ya uongo. Kuna vifungu vingi, lakini nimekupa tu ile short list ya hizi Bible scriptures zinazogusia mambo ya uongo. Uone ni jinsi gani Mungu anachukizwa na uongo. Ndugu yangu, penda sana kuongea ukweli, kwa sababu unapookoka unakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini cha ajabu na huruma sana, wengi wetu hatuna Roho Mtakatifu, wengi wetu tunatumia akili zetu, na ndipo hapo shetani anatumia huo mlango, anatumia huo mwanya kuwashusha wengi kuzimu. Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu, yani kuna ile kuongea uongo kuteleza tu, utashangaa kuna hukumu huku moyoni mwako kwamba umeongea uongo. Nenda katubie, kama ni kitu cha kurekebisha utaambiwa urekebishe, utaenda. Lakini wengine bado tuna ugumu wa mioyo, umeongea uongo lakini unajikaza tu unasema huo sio uongo, nilikuwa nimeongea tu niko sahihi. Sasa watu wa Mungu pia tukumbuke ugumu wa moyo utawadondosha wengi sana kuzimu. Kuna wengi tumepokea mafunuo, maonyo kwamba kitu hiki hakifai, kitu hiki ni dhambi, lakini tunashupaza shingo. Sasa mtu wa Mungu, kumbuka hatujui siku wala saa ambayo tutakutwa na umauti. Ukikutwa na umauti kwenye hali yako ya kushupaza shingo, basi itakuwa ni hasara kwako. It doesn't matter umefuata vitu vingapi, mwisho wa siku kitu kidogo tu kinakupeleka jehanamu. Sasa hapo ndo tunapokuja kule kule kwamba mlango ni mwembamba. Yaani tunatakiwa tuwe very careful na vile vitu ambavyo tunafunuliwa na Mungu na vile vitu ambavyo Biblia imegusia. Haleluya. Sasa tuanze. Aina ya kwanza ya uongo ni ile ya kwa lugha ya Kiingereza tunaita plagiarism. Plagiarism. Haleluya. Yaani plagiarism ikoje? Unakuta kazi ya mtu, mtumishi fulani ameandaa kazi yake, huenda ni kwenye website au kwa njia ya vipeperushi, anyway ambayo anaweza akaandaa ili watu wasome wabarikiwe. Mwisho wa siku, mwisho wa ile kazi, kama ni website, ataweka jina lake, ataweka na namba zake za simu. Kama mtu anataka kutuma michango, kama mtu anataka kutuma misaada, kuwezesha huduma hiyo anayofanya ili kumsaidia, wewe unachukua ile kazi kama ilivyo, huenda ni mafunzo ya kitu fulani au ni somo fulani, unachukua kama lilivyo, unaenda kuposti katika page yako au unasambaza katika mitandao, inaweza ni WhatsApp. Kisha pale ile jina yule mtumishi aloandaa hiyo kazi unatoa na namba za simu, unaandika jina lako kwamba wewe uonekane wewe ndio umeandaa hiyo kazi. Mwisho wa siku mtu anapobarikiwa, yani zile kama ni baraka useme Mungu akubariki mtumishi fulani, yani kwamba wewe ndio ubarikiwe, upewe hizo baraka, watu wakusifu, kama ni sadaka wakutumie wewe, kumbe sio wewe uliofanya ile kazi. Haleluya. Sasa huo ni uongo. Haleluya. Huo ni uongo. Yaani kuna baadhi ya shule ambazo ukionekana, kwa mfano wale wa chuo, kuna hii kuandaga kama ni wanapewa ni assignment, wanapewa. Sasa unakuta wengine wanachukua kwenye website wanaweka. Ikigundulika umefanya hiyo kitu plagiarism, unaweza ukafukuzwa hata chuo au kazi yako ikafungiwa ukakanseliwa. Yaani inapigwa marufuku, ni kitu hatari sana. Kazi ya mtu ametoa jasho, ametumia akili, nguvu. Wewe unaenda unaichukua tu simply unaiweka pale, unaweka jina lako eti ionekane wewe ndio umeandaa hiyo. Kumbe hujahusika hata kitu. Kitu ulichohusika ni kutoa ile jina la yule mtumishi na kuweka jina lako. Sadaka akituma zinatumwa kwako.
Kama sijui ni nini kwako. Mwisho wa siku unakuwa yani unakosesha. Yani yule mtu akija kujua unakuwa it's like unasababisha makwazo, utaleta magomvi, kwa sababu yule mtu hata baki ataumia. Kuna namna utamkwaza, ataumia. Akutane na kazi yake afu andike ni kazi aliyoandaa afu akutane nayo, alafu afanyaje? Akute jina lingine. Atakwazika kwa kweli. Kwa hiyo watu wa Mungu tuache aina hiyo ya uongo. Kama wewe ulikuwa unafanya kitu, unasambaza kazi za watumishi wa Mungu, unachukua yani uzipeleke kama zilivyo, yani ile kuforward. Ukiforward inatokea kama ilivyo, Lakini ile kukopi afu na kuanza kudelete delete kurekebisha, afu unakuja unapeleka kule, hiyo ni uongo. Kwa hiyo tunabidi tuachane nao. Hiyo ni namba moja. Tunakuja namba mbili. Ile tunaita uongo wa yeah. Kuna hii aina ya uongo ya unakuta wewe uko vizuri, tuseme labda umekuwa kiroho, yani uko vizuri kwenye upande wa wokovu, ni wa muda mrefu na umekuwa unajua maandiko vizuri. Sasa unakutana na mtu mchanga kiroho au unaenda kumshuhudia mtu, huyo mtu yani ni mbishi. Unakuta ni kwa mfano watu ambao wameshakutana na mashahidi wa Yehova, wanajua jinsi walivyowabishi. Haleluya. Wanajua jinsi walivyowabishi, Wanakuwa wanabisha sana, yani wana msimamo ya ajabu wakati wanajua inajulikana kabisa hawako katika njia sahihi. Sasa wanakuwaga wamejaa maandiko sana. Yani kila kitu akiongea wanakuambia unajua andiko fulani, unajua hii kwenye Biblia imeandikwa wapi? Sasa wewe unakuwa unajua, kwa mfano anaweza akakuuliza, yuko katika hali ya ubishi, tunaambiwa tusishindane kwa lolote, tusishindane, tusifanye mashindano kwenye mambo ya wokovu. Sasa anaweza akakuuliza kitu kwa kushindana. Sasa wewe yani kuepuka yale mashindano au kwa kutaka kujishusha, unaweza ukamjibu kitu. Kwa mfano anaweza akakuuliza unajua naniliu andiko fulani linapatikana wapi? Unaweza ukawa unajua hilo andiko, ila kwa kuwa unataka tu uepushe hayo mashindano, ukasema ukajishusha, ukasema nijishushe nidanganye. Yani utasema kwa kutokudhamiria kudanganya, lakini kumbe umedanganya. Niweke hivyo. Utasema wewe mimi hilo andiko silijui. Anaweza kuuliza kitu fulani katika Biblia, unajua kitu fulani kilianzia wapi, kwa ajili gani iliandikwa hivi? Unaweza ukasema mimi sijui. Kumbe unajua vizuri, unajua hata vizuri kuelezea, ila kwa kuwa tu yale mashindano, yuko kwenye mashindano, yuko juu, yani yeye anaonekana anajua kila kitu, anajifanya yani anajua kila kitu. Wewe unataka kujishusha, unakanusha, unaulizwa unajua, tumeambiwa majibu yetu yawe ndio sio, wewe unasema hujui. Inamaanisha kama ukisema hujui inamaanisha hujui kweli, lakini kama ukisema hujui huku unajua, hapo umedanganya mtu wa Mungu. Kuna hekima, kuna namna ambayo unaweza ukamwomba Mungu, na ndio maana tunaomba tusiondoke bila mpaka tujazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakushuhudia namna ya kujibu, atakupa majibu ya kujibu pale. Atakwambia ukae kimya, sengine atakwambia utamwambia tu wewe wajua. Kuna majibu ambayo yana generalize lakini sio ya kudanganya. Ukisema hujui kumbe unajua, hapo umedanganya mtu wa Mungu. Sasa huenda na wewe kwenye utumishi wako, kwenye kuinjilisha, kwenye kufanya kazi ya Mungu, kwenye circumstances yote inaweza ikawa kwenye malumbano hivi ya kifamilia. Sasa kwenye ule ugomvi unataka kujiepusha, ujishushe, ujinyenyekeze. Sasa unakuta unabanwa kiasi kwamba unaongea uongo ili tu kuepuka, hapo napo umedanganya mtu wa Mungu. Haleluya. Huu ni uongo mwingine. Mwingine ni uongo dhahiri. Yaani unakuta ni ule uongo ambao kila mtu anajua hiki kitu ni uongo. Yaani kila mtu anajua kabisa ukweli uko.